Naam, mtazamaji wangu wa Robby One TV, tunaendelea kukupa zile exclusive zote ambazo zinapatikana mjini, haswa zinazohusiana na ngumi na mambo mengine mbalimbali, lakini hapa leo tunazungumza jambo moja tu, ni jambo la kupima afya baada ya mabondia kupigana, na moja ya watu waliofanikisha hivi ni Robby One Pharmacy kupitia kituo chake cha Robby One Pharmacy. Ameliinjinia hili. Mimi nikwambie tu kabla hatujamaliza kufanya chochote, wewe msingi wa hayo yote ni afya yako. Afya yako unaweza kuilindaje? Ni kupata ushauri wa kitabibu. Sisi kama Robby One Pharmacy tunatoa ushauri wa kitabibu. Duka letu ambalo liko mtaa wa Nyamwezi na Kipata pale Kariakoo. Kuna duka jingine ambalo liko mtaa wa Msimbazi opposite na Sheria Big Bone, na lile lililoko Gongo la Mboto kituo kipya. Ukifika huduma ambayo utaipata Kariakoo Msimbazi ndio utaipata hapo Gongo la Mboto. Unaweza kupata ushauri wa kitabibu na dawa mbalimbali zinazohusiana na maradhi ya kibinadamu. Boss Robbie, mambo vipi?
Safi kabisa.
Mambo yanakwenda?
Mambo yanaenda vizuri.
Tumemaliza pambano, tumekuja kuwapima mabondia. Kwanza, ili wazo lilikuwaje kwako wewe kama mmoja ya wadhamini kwenye pambano?
Sisi Watanzania wamezoea kila wanacheki afya wiki mbili kabla, alafu siku moja kabla wanacheki weight, lakini tumeona tulete kitu kipya kwa mabondia kwa sababu tayari kuna kitu kwa kinakosekana kwa mabondia. Mimi nasema analeta changamoto kwenye mabondia au pamoja na mapromota na kwa upande wa afya, kwa sababu nataka hii ni mikakati ambayo imeanza leo hii kwenye game ya iliyochezwa juzi. Kila baada ya game ikichezwa, mabondia wote wanapeleka hospitali kucheki afya zao kama zimeimarika, kama wako sawa, kwa sababu ukimwangalia Fadhili Majiha mkono hauko sawa, ukiangalia Stumai sio bega, ukimwangalia sio nani sio mgongo, ukiangalia sio yani wote kidogo majeraha madogo madogo yamepata. Kwa hiyo hawa watu inabidi wapate huduma za kiafya. Sisi kama Robby One tumesimama juu yao na tuko nao bega kwa bega kuhakikisha afya zao inaimarika.
Watu wengi walikuwa wanaona sio utaratibu wa kawaida kwenye nchi yetu. Ni nini ambacho uliwaza wewe mpaka kuja kuwapa hii huduma?
Sisi kama Robby One Pharmacy tunataka kuleta chachu katika boxing, na ndio maana ukiangalia tulivyoingia kwenye upande wa afya tumeleta chachu kubwa, na ndio maana hata atakaye kuja nyuma atajifunza kutoka kwetu, na tunaenda kufundisha vingi zaidi kwenye boxing ambavyo hatuwajui, kwa sababu tunafuatilia wenzetu tunafanyaje, je wanafanya nini. Si lazima tuangalie tu hata vile wanavyofanya, tunaweza kufanya zaidi ya kile wanachokifanya wenzetu huko mbele. Tukawa sisi Robby One tukawa mfano wa kuigwa, hata mtu ambaye yuko Marekani hakika Robby One anachokifanya. Najua watu sasa hivi dunia imekuwa kama kiganja, watu wanafuatilia kila kitu, kila jambo anaipata kwa wakati mwafaka. Kwa hiyo hata Ulaya wenyewe wanaweza kaingia kwenye Google Robby One TV akaangalia akaona hii jambo, kumbe hawa jamaa wanafanya hiki na hiki, na wao wakajifunza pia kutokea kwetu.
Watu wanaamini bondia kama Fadhili Majiha, Stumai Muki, Ibrahim Class na wengineo wakishapigana pale ulingoni shughuli inakuwa imeisha pale, wanakuwa hawana shida yoyote kwa sababu wanakuwa wamejiandaa sana. Wewe kama mtaalamu wa afya, unadhani kuna kitu cha ziada baada ya wao kupigana pale, kwa maana kuna athari yoyote wanakuwa wanaipata?
Ndio hiki ambacho kimetuleta hapa hospitalini tayari kwa ajili ya kucheki vipimo, na hicho ndio tulikuwa tunakitaka si Robby One Pharmacy kuhakikisha baada ya fight lazima kila bondia achekiwe. Labda ambaye anajisikia yuko fit, hatuwezi kumlamisha mtu kupima, ila ambaye anaona kwamba yuko tayari kupima, sisi tuko pamoja naye kuanzia kupima kuja kwenye vifaa, labda kama kuna hamstring, sio amevunjika bega, sio mkono, sio nini, ankle support, sio nini, vifaa vyote Robby One vinapatikana, na sisi kuwapa mabondia ni free. Tumetoa free kwa bondia yoyote ambaye anajua baada ya fight ameumia, ni free kufanyiwa check up.
Leo tumemwona Fadhili Majiha na Stumai Muki. Ibra Class kuna changamoto za kiusafiri zimetokea, amechelewa kufika. Tutegemee ndio hawa watatu kwamba zoezi limeisha ama hili zoezi likoje?
Sisi tunasema kila yoyote ambaye alifanya fight ya juzi ameumia, aje Robby One Pharmacy, tutampa utaratibu wa kuja hospitalini kucheki afya. Baada ya daktari kuidhinisha kwamba ni kitu gani inabidi apewe, ni dawa gani apewe, atakuja Robby One pale Pharmacy, atapewa dawa zote mpaka na kisha afya yake inaimarika.
Neno lako na wito wako kwa wadau wa ngumi.
Wadau wa ngumi nawaambia Watanzania tusogeze mchezo wa ngumi mbele, kwa sababu tayari boxing sasa hivi ndio kwanza kama imehamasishwa, haijafikia malengo kwamba boxing imefikia hapa. Malengo bado, tumefanya uhamasishaji kwenye boxing, lakini tunataka msaada mkubwa kwenye boxing. Nasema watu ambao wanaweza kuwa kwenye boxing wawekeze vizuri, kwa sababu kuna vijana ambao wako vizuri. Kama mmeweza kuangalia, tumempiga South Africa, niko Fadhili Majiha ambaye anajiita Kiepe Nyani mfupa sokwe. Ehe, unaona amedondosha mtu kama mara tatu pale. Unajua kwamba Tanzania tuko vizuri. Umeona Stumai Mushi amemdondosha mtu, umeona kuna Ibrahim Class kamdondosha mtu. Point zote tumepeperusha bendera vizuri ya Tanzania na point tumechukua si wa Tanzania. Kwa hiyo mkono Tanzania upo, na tuweze kuimarisha afya za mabondia na pia tuwasupport mabondia tuweze kuenda mbele zaidi kwenye upande wa boxing.
Hii burudani ambayo unaipata kwenye ring inahitaji utimamu wa afya, na ndio maana kama Robby One Pharmacy wamejitolea kwa hili kwa ajili ya kuhakikisha mabondia wote wanakuwa wako salama na kuna maisha baada ya mchezo. Hatutaki hawa mabondia wanapomaliza karia yao aanze kuhaha kwa ajili ya hilo, lakini kwa sababu ya Robbie ameliona hilo na ameamua kufanya hivi, na naamini haya ni mapinduzi makubwa sana kwenye boxing ya Tanzania. Hamisi ni CEO kama nitakuwa sijakosea, kwa maana mtendaji mkuu kwa lugha ya kwetu ambayo haijapanda ndege. Kwa lugha ambayo imepanda ndege wanamuita CEO. Tutapiga naye story kuhusiana na nini. Kwa mara ya kwanza nchi hii inaenda kuandika historia, mabondia baada ya kupigana wanakwenda kupimwa afya zao. Mimi naanzia hapa hapa kama Abu Ramadhani, ninaanzia hapa hapa. Hamisi, kwa mara ya kwanza mmekuwa sehemu ya historia hii, mnaonekana mmekuja kwenye boxing na historia nyingi zaidi. Ni nini siri ya hili?
Asalamu alaikum, Bwana Yesu asifiwe, tumsifie Yesu Kristo. Kwanza namtanguliza Mwenyezi Mungu na kumshukuru kwa kila jambo ambalo sisi ametutimizia yeye. Haya yote hatuwezi kuyatimiza kama yeye hajapanga, maana hatujui kesho yetu inaendaje. Baada ya hiyo lakini nawashukuru Robby One Pharmacy kama wadhamini. Nashukuru wadhamini wengine ambao walijitokeza kutusapoti mpaka kufikia hatua hii na kufanya ubora zaidi. Niseme tu kwanza, pambano letu lilikuwa na safari ndefu, lilikuwa na changamoto nyingi sana. Kutoka kule kanda ya Ziwa kwa maana wilayani Karagwe mkoani Kagera, tumepita Mwanza, Fadhili Majiha akiwakilisha taifa na kupeperusha bendera yetu ya taifa akipambana na Filipino Lozia na pale kuweza kushinda kwa pointi kuchukua mkanda UBO. Tumefika Dar es Salaam kwa maana episode 2, tukiwa tunaenda na hiyo hiyo kauli mbiu yetu ya boxing na utalii. Pambano lilikuwa zuri sana, tumeona mapambano ya ulingo wa moto yalikuwaje, na pambano hili lilikamilika kwa ushindi wa mabondia yote wa Kitanzania, ukianza Fadhili Majiha, ukija Stumai Muki akimtandika Mwindi, Ibrahim Class akipiga yule Mchina, na mapambano yaliyofuata ya utangulizi yalikuwa mazuri sana. Haya yote bila kuwa na afya bora kabisa, mabondia wasingeweza kutimiza kazi yao. Kwa hiyo tulihakikisha sisi kama promoter HB Sadiki Promotion, mabondia wana afya iliyo kamilifu, kwa sababu hii ni biashara, lakini biashara ya mwili. Kwa kama hatujamjali bondia kwa afya yake, ina maana mwili wake huwezi ukawa biashara. Hatumwangalii yeye peke yake, tunaangalia na akili, afya yake ndio uweze kumtumia yeye kama bondia. Kwa hiyo Robby One tunashukuru walitupa ushirikiano na kwa kushirikiana na madaktari ambao anao ambao wamemzunguka katika timu yake, tulihakikisha afya za mabondia ziko vizuri kuanzia siku ya kwanza. Baada ya pambano leo hii tumekuja kutengeneza hiyo historia ambayo unaisema. Kwa sababu pambano lilikuwa nasema utalii boxing, lakini tunazungumzia leo hii afya ya mabondia na ule utalii boxing tulileta WBC Africa, mkanda ambao wa thamani kabisa barani Afrika, imetimia kabisa, na mmemwona rais wa WBC alifika hapa. Sisi HB Sadiki Boxing Promotion ilikuwa furaha kwa sababu taifa limetengeneza historia na tukamleta makamu rais akiwa amefika hapa WBC pamoja na wageni wengine. Huo ndio utalii wenyewe tulikuwa tunautaka. Lakini baada ya pambano tumefika leo hapa kuhakikisha tena afya zao zimekamilika, kwa maana je, ziko vile vile au kuna matatizo kidogo? Hiyo ni historia nyingine tena kwamba tunashauri sio sisi tu, mapromota wengine, na tunajua wapo ambao wanafanya hivi, wengine hawajajitokeza kwenye vyombo vya habari sababu hatujui kila mtu ana mpango wake. Lakini leo tunashukuru chombo cha habari makini kama hiki kimeweza kufuatilia, inawezekana na sisi tulikuja kwa siri hapa, tumeshangaa tumekuja na kamera zenu. Kwa hiyo ni kitu kimoja kizuri tukifanye sisi sote baada ya fight, manake tumemtumia mtu na baadaye lazima tujue afya yake ikoje kwa ajili ya fight zingine. Maanake tumesema mwili wake biashara, biashara ni mwili wake na afya yake ndio msingi mzima. Kwa ili mtumie next fight lazima uhakikishe sasa hivi amekamilika kimwili, kiakili, kila kitu. Kwa hiyo tunashukuru Robby One Pharmacy, tunashukuru timu ya madaktari, lakini nashukuru kwa kipekee kabisa kwa mara ya kwanza hizi shukrani zikiwa nyuma ya pazia mara zote, timu ya HB Sadiki Promotion, wahasibu, mameneja Abdalla Neneko International Referee, Amefanya kazi nzuri kutupa sapoti na wengine wengi ambao siwezi kuwataja wote kwa mara moja.
Hamisi, kupitia HB Promotion, wewe kama CEO, ile ndoto yenu mliokuwa mnaiota wakati mnaanza siku ya kwanza kabisa kuleteana ili wazo mezani, ndoto imetimia ama bado ndoto haijawa ndoto mpaka muipate ndoto yenu?
Kuna kitu kinaitwa mission and vision. This is a mission. Tumeifikia mission yetu na tuna maono yale ambayo yanafuata mbele. Kwa hiyo hakuna kitu kinakamilika. Basi kingekuwa kinakamilika, hata wale wanafanya biashara baada ya kujenga nyumba, ndoto yake ilikuwa ajenge nyumba, anaishia hiyo nyumba anaondoka. Lakini na hata hao wajenzi, ndio maana leo naona tulikuwa tuna nyumba zinaitwa kule kwa watani zangu, mimi Msukuma, kule watani zangu Wagogo wanaita tembe, nyumba za tembe za tope. Zimetoka hizo na watu walikulia pale na maisha yao makubwa. Sasa hivi maprofesa wanajenga magorofa. Kwa hiyo hivyo hivyo sisi nasi tunataka kujenga gorofa. Kwa hiyo tunasema ndoto iliotwa muda mrefu, na this is a mission is not complete but we succeed. Pale tulipoanzia tumefanikiwa, na sasa tunaendelea, tuna maono zaidi ili tuweze kufika mbali zaidi. Hatutokamilisha leo, tunaamini uwezo wa Mwenyezi Mungu, tunasema kikubwa afya, na ndio maana tunacheki afya zetu hapa Robi. Baada ya kuwa wazima na Mwenyezi Mungu ametubariki, tuna mengi makubwa huko mbeleni na lazima tuyafanye, lakini tutahitaji sana ushirika kama waandishi wa habari kama hivi, kwa sababu mchezo wa boxing sio sisi tu wenye maono tukafanya alafu basi ikaisha. Tunahitaji mashabiki waje waone, tupate pesa, watu watangaze biashara zao, nchi ipate kodi. Kwa hiyo tunahitaji ushirikiano mkubwa wa nyinyi waandishi wa habari, na habari hizi zifike kwa gharama nafuu, manake watu ziwafikie sehemu kubwa, sio tu Dar es Salaam. Kwa hiyo tunahitaji vitu vingi, hasa nyinyi waandishi wa habari.
Ndio maana tupo Robby One TV kwa ajili ya kukuhabarisha kile kitu chochote ambacho kitakuwa kinaendelea. Mimi nirudi kwako tena kama CEO wa HB Sadik. Baraka na Hamisi. Hamisi na Baraka ni vijana wadogo, lakini wana ndoto kubwa kwenye boxing. Tutawafikia sehemu tu watakwama, yaani watafika sehemu tu watakwama. Hii kauli mkiisikia huwa inawapa hamasa kiasi gani ili kufikia malengo yenu?
Kibinadamu, mimi bahati nzuri nashukuru Mwenyezi Mungu, Baraka pia, nimesoma dini. Kama jambo anapanga Mwenyezi Mungu, hakuna binadamu anaweza kupangua. Kwa hiyo nikiconcentrate na masuala ya binadamu nitakuwa nimemsaliti Mwenyezi Mungu ambaye yuko juu kule. Na ukimsikia binadamu anakuambia hawezi kufika mbali, inawezekana ana Mungu wake mwingine anamtumia kule. Sasa mimi naamini Mungu wangu ni mkubwa kuliko miungu mtu, kwa sababu mimi Mungu wangu sijui mbele amenipangia nini. Lakini siku zote wanasema fikiria yaliyo mema, kwa sababu hatua ya kesho anayejua ni Mwenyezi Mungu. Wewe ukifikiria mabaya na wakati hujui hatua ya kesho ikoje, inawezekana akakugeuka. Na ndugu yangu mmoja anasema unapozidi kuomba mabaya kwa mwenzio ndivyo unavyomtengenezea mema. Kwa hiyo wanavyoniombea mimi na fly, wanaposema tutaona kama watafika, ile ni dua moja nzuri sana kwangu. Sasa nikifuatilia kwa chuki nitaumia zaidi, nitamana nitamsaliti Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi naamini Mwenyezi Mungu na tunaamini HB Sadiki kwa kupitia Mwenyezi Mungu tutafanikiwa, kwa sababu tunafanya kwa juhudi kama mlivyoona. Kuandaa mapambano matatu ndani ya miezi miwili si kitu rahisi. Kwa hiyo ukimuona mtu ukamwombea mabaya na amefanya kitu kikubwa, na wewe ukiwa involved ndani yake, manake kupanda kwa box, kwa kuwa kwa boxing inakuhusu wewe, kwa sababu leo umemwona Ibrahim Class, umemwona Majia, lakini kuna mabondia wako kanda ya Ziwa wameonekana pale walikuwa hawajulikani. Utaenda kumtumia ukafanya naye biashara. Sasa kama juzi ulimwombea mabaya, kesho ukamtumia Mwenyezi Mungu, zile sawabu na pesa ulizozipata zinakuja kwangu. Kwa hiyo sina shaka kabisa na Mwenyezi Mungu, na yule anayesema hivyo mimi simsikii, naziba masikio.
Sisi wataalamu wa mambo tunasema Allahumma swabilina, Allah yuko na wale wote wenye sobra, na ndio kitu ambacho nimejifunza kutoka kwa Hamisi na Baraka, kwa maana HB Promotion ndio
Watawaso bil haqi watawaso bis sabr.
Hayo ni maneno mazuri, lakini huwezi kuyapata sehemu nyingine yote zaidi ya Robby One TV. Nikwambie tu usiache kusubscribe, kushare na kucomment ili wa kwanza kupata kila tunachokuwa tumekuwekea hapa. Pia kupita kwenye mitandao yetu ya kijamii kwa maana Instagram, Facebook na Twitter, jina ni moja tu, Robby One TV. Lakini kwa msingi wa hiki chote ambacho tunakifanya hapa ni afya. Wakina Stumai, wakina Fadhili na wengine wote wamekuja kupima afya.
Tunakwambia kwa mahitaji yako ya kitabibu, kwa maana ushauri wa kitabibu, kupata dawa na vitu vingine mbalimbali vinavyohusiana na afya, tembelea Robby One Pharmacy iliyopo pale mtaa wa Nyamwezi na Kipata Kariakoo, na ile iliyoko mtaa wa Msimbazi opposite na Sheria Big Bone. Lakini usiache kutembelea ile ya Gongo la Mboto kwa wakazi wa Gongo la Mboto, kituo kipya unaweza ukapata napo Robby One Pharmacy. Unachokipata Kariakoo, unachokipata Msimbazi ndio kile kile unachokipata Gongo la Mboto. Mimi natamatisha hapa. Mimi ni Abu Ramadhani, nyuma ya kamera ni mwanangu Madevu, kameramani bora kabisa kwenye kizazi hiki cha TikTok, japo mwenyewe hapendi kusikia hili. Asante.